Avic Consultants inajihusisha na utoaji wa elimu ya ujasiriamali kupitia vitabu, video na masomo kwa njia ya mitandao. Hii programu ya mafunzo kwa njia ya mitandaoni imetayarishwa kama moja ya njia ya utoaji elimu kwa wajasiriamali. Ni matarajio yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kama mjasiriamali kupata ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili. Karibu uangalie video yetu. Halo, habari. Kufahamu jinsi ya kuanzisha biashara mpya ndiyo changamoto kubwa inayomkabili mjasiriamali siku hizi. Una maono au muono na malengo mazuri ya vile unataka biashara yako iwe. Lakini tatizo kubwa ni kufahamu utaanza vipi na pia utakavyoendelea hadi ufanikiwe kuwa na biashara yenye kuleta faida na pia ni endelevu. Hii shida ya mjasiriamali itakwisha lini? Hiyo shida ya mjasiriamali haipo tena. Uhitaji tena kuhangaika kufikiri jinsi utakavyoanzisha biashara yako mpya. Kwa mara ya kwanza, tutakueleza programu yetu hatua kwa hatua katika safari ya kuanzisha biashara yako mpya. Safari yako itahusisha uchaguzi wa biashara ya kuanzisha, mbinu za kuanzisha biashara na mikakati ya kufuata ili uweze kufanikiwa. Lengo kuu la mjasiriamali ni kuanzisha biashara inayopata faida na ambayo pia inakuwa endelevu. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu ambayo hufanikisha biashara endelevu. Kufanikiwa kuwa na biashara ambayo inapata faida na ambayo pia ni endelevu, kunahitajika mambo muhimu yafuatayo. Namba 1, kuweka misingi imara ya biashara. Namba 2, kuhakikisha kuwa biashara haipati hasara. Na namba 3, kuweka mfumo mzuri wa kuendesha biashara. Sisi tutakusaidia kwenye programu yetu kufanikisha hayo mambo muhimu matatu kupitia programu yetu ya kuanzisha biashara mpya ambayo ni endelevu. Anza safari yako muhimu itakayokufikisha kwenye mafanikio ya kuwa na biashara inayopata faida na ambayo pia ni endelevu. Kama unavyoweza kuona, haijalishi wewe ni nani, unaishi wapi au aina gani ya biashara unataka kuanzisha. Jambo la msingi ni wewe kufuata taratibu zote za programu yetu hatua kwa hatua, na utaona matokeo mazuri kama yale ya wajasiriamali waliofanikiwa. Unaweza kuanzisha biashara ambayo imekuwa ukiwaza siku nyingi, usiku na mchana. Hii programu yetu ya mafunzo ndiyo ambayo itakusaidia kufikia malengo uliojipangia. Sasa hebu tuangalie vifaa vitakavyotumika kwenye programu yetu hii ya mafunzo. Mafunzo yetu yataendeshwa kwa kutumia vifaa vifuatavyo. Kwanza ni matumizi ya video, pili ni matumizi ya sauti iliyorekodiwa, tatu ni matumizi ya dokumenti za aina ya PDF, nne ni matumizi ya PowerPoint presentation, na tano itakuwa ni mchanganyiko wa mambo yote hayo: video, PDF document, sauti iliyorekodiwa na PowerPoint presentation. Sasa hebu tuangalie mgawanyiko wa mafunzo au hii kozi. Programu yetu ya kuanzisha biashara mpya imegawanyika katika sehemu kuu tatu kama inavyoonekana kwenye video.
Tuangalie utekelezaji wa mafunzo. Tutahakikisha kuwa utakuwa unafuatiliwa ushiriki wako wa mafunzo, hatimaye upate mafanikio ya haya mafunzo. Utakapojiunga na mafunzo yetu, utapata msimamizi au usimamizi wa mtaalamu wetu ambaye atakuwa anakusaidia hatua kwa hatua. Kumbuka, utakapoanza haya mafunzo utakuwa na uwezo wa kupata mambo muhimu kama yafuatavyo. Namba 1, utafundishwa sura au kwa Kiingereza wanasema modules 3 katika hii kozi. Namba 2, utafundishwa masomo 19 katika hii kozi. Namba 3, utafundishwa mafunzo hatua kwa hatua. Hakuna haraka haraka hapa. Na namba 4, utapata msaada wa mafunzo kupitia WhatsApp na email address kama unayo. Na namba 5 ni mambo mengine yote yanayohusiana na mafunzo utayapata. Ada ya mafunzo. Haya mafunzo utayapata kwa ada ya shilingi 20,000 tu. Baada ya kufanya hayo malipo ya ada ya mafunzo kupitia account number ambayo inaonyeshwa hapo kwenye video, utapata taarifa ya usajili kwenye hii kozi. Hii ada ya mafunzo ni kiasi kidogo ikilinganishwa na faida utakayopata, na tumeweka hiki kiwango kidogo kama mchango wetu kusaidia wajasiriamali wafanikiwe katika biashara zao. Kushiriki kwenye mafunzo. Baada ya kulipa ada ya mafunzo, utaletewa taarifa ya programu yote pamoja na ratiba itakayotumika kwenye mafunzo. Kwa habari zaidi, wasiliana nasi kupitia email address na WhatsApp namba ambayo inaonekana kwenye video ili uweze kupata ufafanuzi wa mambo mbalimbali kuhusiana na hii kozi. Asante kwa kutusikiliza.